Uamuzi huo umefikiwa baada ya vikao kati ya wafanyabiashara na serikali kuhusu kupanda kwa bei ya sukari, na hatimaye pande hizo mbili zimefikia mwafaka na serikali kuamua jambo hilo kwa maslahi ya wananchi na wafanyabiashara. Akitangaza uamuzi huo, Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema serikali inawajali wafanyabiashara, hivyo hatua hiyo itazidi kukuza ushirikiano uliopo kati yao.
Tulipewa maelekezo mengi sana na Mheshimiwa Rais jana. Anasema kwa nini tutengeneze uadui baina ya taasisi zetu za kodi na wafanya biashara? Kwa nini tusiwajenge hata wale wadogo wainuke mpaka nao wawe wakubwa? Lazima tukaeni nao pamoja. Yeye anasema yeye haoni tabu kusamehe chochote ambacho kitakuwa na maslahi kwa wananchi, lakini wafanyabiashara waendelee kuishi.
Kikao hicho pia kimehudhuriwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum na Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban, ambao wameelezea hatua hiyo pamoja na wito kwa wafanyabiashara kutambua umuhimu wa kulipa kodi.
Lakini kwa utayari wa serikali tulikuwa tayari kukaa nao chini kuwasikiliza, na hatimaye tumekuja kwenye mwafaka uliokubalika. Mwafaka huu hautuondoi kabisa kwenye bei elekezi ambayo tulishaitangaza. Sasa hivi imekaa vizuri zaidi, zile changamoto za wafanyabiashara zimetatuliwa kama tulivyoeleza. Katika bei mauzo hasa ya retailer kwa kilo kwa Unguja itabaki kuwa shilingi 2000, amina 1900 samani, na kwa Pemba shilingi 2000. Iko clear na wafanyabiashara wameeleza kwamba hii sasa inatekelezeka.
Tuhakikishe kwamba kodi zinalipwa kutokana na mifumo iliyowekwa, itakuwa ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kufanya hizi consultation na wafanyabiashara, lakini kubwa letu tunaomba wafanyabiashara kwamba sasa hivi serikali imetoa mfumo maalum wa kidijitali kwa ajili ya kutoa risiti za kielektroniki. Tunaomba kwamba hizi risiti ziendelee kutumika.
Mwafaka uliofikiwa ni matokeo ya vikao walivyokutana wafanyabiashara na serikali katika kutatua suala la bei ya sukari.
Kipindi chote hicho nimekuwa katika eneo hili la biashara, basi serikali imefanya maamuzi makubwa, yani tumepata zaidi ya kile ambacho tumepeleka request kwa serikali.
Jamila Thabit, ZBC.